Tukisonga mbele, kinara wa ODM Raila Odinga amewataka wanachama wa chama hicho kuzingatia amani hata wanaposhiriki uchaguzi wa chama ambao unatarajiwa wiki kesho.
Odinga aliwaona wanachama wake dhidi ya vurugu wakati wa uchaguzi huo, akisema kuwa umoja wao utawasaidia kufanya maamuzi ya uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Viongozi walioandamana naye kuhudhuria Eid Baraza huko Mombasa walitumia hafla hiyo ya kidini kumshambulia aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi na kutetea muungano wao na Rais William Ruto.
Uchaguzi wa chama cha ODM ambao mara nyingi hukumbwa na vurugu, viongozi kadhaa wakijaribu kutoa uongozi chamani, na dalili za vurugu zimeanza mapema huko Homa Bay, orodha ya wajumbe wapiga kura ikitiliwa shaka.
So our terms is very simple. Either use the list which was given by the people and you have a list, you have a copy, or just do away with the election.
Kitu kubwa tunaomba gavana yetu aingilie hii jambo, atusaidie, kwa sababu chama ya ODM ni chama ambaye tumeipenda sana.
Kwa mujibu wa viongozi hawa, orodha iliyochapishwa haiashirii matokeo ya uchaguzi wa awali na inaibua maswali kuhusu uwazi wa mchakato huo. Raila Odinga ambaye alihudhuria Eid Baraza huko Mombasa amewataka wanachama kuwa makini katika mchakato huo.
Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana.
Odinga aliyekuwa ameandamana na viongozi wa ODM kuhudhuria hafla hiyo ya kidini ya kila mwaka alitaka ODM kuungana na kusubiri mwaka wa 2027 ambapo alisema watakuwa debeni. Baadhi yao walimsuta aliyekuwa waziri Justin Muturi kwa kumchafulia hewa Rais William Ruto wanayemuunga mkono kwa sasa.
Na tungemwomba sasa achukue hatua, afike pale kwenye vitengo vya uchunguzi na polisi, awasilishe stakabadhi ambazo ako nazo ili Wakenya waweze kujua.
Ameongea mengi sana, lakini hiyo mengi yapeleke kwa idara ya ujasusi ama kwa EACC wachunguze hiyo maneno.
Kwa nini maneno haya hakuyasema wakati akiwa kule ndani? Ayasema leo wakati ashatolewa.
Aidha, Raila na makamanda wake walitetea muungano wa ODM na Rais Ruto wakisema kuwa ndio mwafaka kwa sasa, ila ifikapo mwaka wa 2027 wangerudi kupambana.
Tunakubali 100%, hatuungani vyama, kila moja na chama chake, hatuungani mambo mengine, lakini hii Kenya gurudumu lake hatuwezi kuendesha gari likiwa lina panchari.
Do not take it for granted that today we are able in one way or another solve our issues that concern national government that we could not do it earlier.
Hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti wa Kenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja.
Licha ya chama cha ODM kutetea muungano wake na serikali ya Rais William Ruto, kinara wa chama hicho Raila Amolo Odinga amesema kuwa ifikapo mwaka wa 2027 bado chama hicho kitakuwa katika kinyang'anyiro cha urais. Ugena Mbeka, NTV, Mombasa.